Sasa nakuaje ndugu wapenzi watazamaji wa JPS TV Online, kwa pamoja tukupashe. Kwanza umeamkaje? Bana kiasubuhi cha leo hapa kempu, sijui uko kwako uko upo ni mida saa ngapi kwanza? Ni JPS TV Online kwa pamoja tukupashe. Kama ndio the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, itakumetisha zaidi. Zaidi tuko nami Kudra behind the camera akiwepo Mtumbadi so wetu, bila kumsahau Malki ni bana hapa TV yako janja zaidi, na kwenye glass screen yako hapo ama jicho la Simba nikiwa nimekuletea moja wapo wa bimdada mrembo sana, tunakwenda kuishi naye kwa siku ya leo, ikiwa ndio the first time amepanda hapa. Atakwenda kujitambulisha na utakwenda kuenjoy na story yetu ya siku ya leo. Inakuwaje dada?
Safi.
Uko poa? Maisha vipi?
Safi tu.
Ila umepoa.
Ah, asubuhi. Ah. Hey. Ah, gharama yangu ndo mnataka mjue gharama yangu.
Gharama ya.
Utaweza?
Tunataka kwanza tujue gharama yako.
Hey.
Kwanza chini mpaka juu.
Hata sijatupia, nimetupia ila sijavaa vya gharama.
Yep.
Nimependeza ila sijavaa vya gharama. Yaani tu kikofia changu hichi hapa nilikichukuaga 10,000 tu, wala hata sio hela nyingi.
Aha, labda mavazi hapo.
Hii hapa 100,000.
100,000.
Yani hivi hivi gisi ilivyo hapa 100,000.
Umewaka. Ila wewe ni mrembo sana. Neno moja kwa warembo basi.
Asante. Wajikubali kama mimi na wajipende kama mimi. Mrembo mwenzao.
Wale wanaokutusi labda pengine
Ah, mimi sio mrembo, mimi sio mrembo, mimi ni mzuri.
wewe ni mzuri.
Mimi sio mrembo.
Haujawahi kukutana na kashfa mtaani kwamba yule dada sio mrembo au vipi?
Na ni lazima waseme mimi sio mrembo, maana mimi ni mzuri, mimi sio mrembo. Kuna tofauti ya uzuri na urembo.
Labda ni nguo ya aina gani unaweza ukavaa?
Mimi nguo zote navaa, sibagui.
Au bague. Labda ni kofia aina gani unaweza ukavaa, maana tukiona kofia yako umetupia ni unyamwezi.
Mimi kofia zote navaa, mimi sina ubaguzi kwenye mavazi.
Ila nikicheki masikioni hapo kuna vitu fulani.
Kwa kawaida tu.
Lakini unanukia dada. Labda perfume unaziagiza kutoka wapi?
Asante. Jamani, mimi hata sijui vinatoka wapi, naagiziwa tu. Nashangaa mzigo umefika.
Labda kuna mtu anazingatia. Kuna mtu anazingatia.
Lazima awepo.
Unaitwa nani vile?
Mwajei Mashepu aka Singomaza mwenye kujikubali kuzidi masingomaza wote kambini, ndio mimi hapa.
Mwajema Shepu. Bana ni hatari sana. Kwani unajitaka tukuone kwanza shape lako hilo.
Jamani, na shape. Yani hata nikikaa hivi linajionyesha kabisa. Mimi sio kimbaombao.
Inajionyesha. Uso kibao.
Mimi sio machenga. Ehe.
Neno moja kwa vimbao.
Niwape tu pole. Mimi niwape tu pole, sijui ni kutokula, sijui ni nini. Mwenzio sina stress, waachane na mambo ya stress.
Yeah.
Wawe kama mimi.
Leo ni mara ya kwanza tunakufuata Mwajei Mashepu. Pengine ungetupatia kwanza story yako.
Mimi ni mtu ambaye sina mazoea na wengi.
Ona.
Ila wengi wanataka kuwa na mazoea na mimi. Ni mtu ambaye najipenda, najikubali. Naishi ninavyotaka, so wanavyotaka watu.
Sasa ungetuambia ni mojawapo wa mazoea ambapo wago yatake ama shobo mtu akizileta kwako na kuwa ni rahisi sana kumpiga chini.
Mimi sitakagi zile shobo za sijui tunakutana mtandaoni Mwajei vipi, kupeana manamba, sijui nini, mambo mengi. Kesho kesho kutwa nini, yani mtu anakuwa anataka kila muda we na wewe. Utashangaa mimi kitu ambacho sifanyi unataka nifanye. Kama mimi natumia. Ila natumia na mtu nimpendaye.
Mtu mpendaye.
Ehe, sasa utashangaa mtu mwingine tu hivi hivi tu anakupigia simu, uko wapi, njoo tupate. Mimi mazoea hivyo sitaki.
Utaki kabisa. Labda ni wanaume wa aina gani wago unawapenda sana wewe?
Mimi napenda wanaume wenye muonekano wazuri, my handsome, afu wawe na hela.
Wenye muonekano handsome. Labda tuende kwa wale wanaume ambao wanajua kutupia sana, unajua nini ile kudrip, kutupia zile nguo za kinyamwezi. Mabisho.
Unaweza ukawa unatupia lakini wewe sio msafi. Cha kwanza mimi natakaga mwanaume wangu azingatie usafi.
Azingatie usafi.
Mimi natakaga sana mwanaume msafi. Yaani hata uvai sana lakini tu wewe msafi. Hata mwanamke mwingine akikuona na kuona na muonekano mzuri anakutamani.
Mara mwisho kutetewa ilikuwa lini?
Kuchitiwa? Kitambo sana.
Kitambo sana.
2017 huko.
Ila mwisho kuongwa na mume wako ilikuwa kama kitu cha shilingi ngapi vile?
Milioni 7.
Milioni 7. Labda milioni 7 ili ulitumia kwa namna gani kwanza?
Amna, niligawa tu kwa mayatima, wajane na mimi ni mtu safi.
Unazingatia hadi mayatima na waangalia.
Mungu anibariki, mniombee tu.
Neno moja kwa mpenzi wako.
Nampenda jamani, nampenda.
Tutambulishe basi mimi.
Ataniona.
Tutambulishe labda mpenzi wako ni nani vile?
Ni siri.
Ni siri.
Ni siri yangu.
Lakini tunakuona Mwajei sasa hivi umetrend kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanakuongelea sana Mwajei Mashepu, eh? Kwanza unatumia
Kabla sijaelewa hicho Kiswahili cha platform, mimi sio Mngereza jamani, mnieleweshe tu kwa Kiswahili.
labda ni mitandao ya aina gani unayotumia? FB, TikTok, Instagram?
Mimi natumia tu TikTok na Facebook basi.
Labda kwa majina huko.
Mwajei Mashepu, Mwajei Abdalla, ila kabisa kabisa account yangu mama ni Mwajei Abdalla. Ila watu wengi wamefungua account wanajiita Mwajei Mashepu. Ni mimi sijawahi kufungua account nikajiita Mwajei Mashepu.
Kuna watu wamefungua makaunti wanajiita Mwajei Mashepu.
Mwajei Mashepu.
Inakuwaje sasa hapo mpaka watu tena waje kuchukua jina lako la Mwajei Mashepu?
Wananipenda, wanaona wanapata kupitia mimi.
Wanakupenda. Tuseme kwa sasa hivi kuna group huko mtandaoni la Mwajei Mashepu ambapo ana mafanzi wake wanamfuatilia.
Sijui, sielewi.
Au uelewi?
Ila mimi ni mtu ambaye nafuatiliwa na watu wengi. Naangaliliwa na watu wengi.
Unatumia Snapchat?
Natumia ila sio sana. Mara moja mara moja, maana najiamini.
Ushagawahi kutumia Snapchat kwenye kujiremba?
Kwenye kujiremba, eti nijipodoe. Mimi mwenyewe sitakagi mambo ya kujipodoa hivi.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu vinyi mmeona nimepaka hata nanili huku.
Hujapaka.
Mimi najiamini, mimi ni mzuri, mimi sio mrembo.
Unajikubali au sio?
Mrembo ni yule anaye kuonekana mzuri hadi awe amejipodoa. Sasa mimi najiamini, mimi ni mzuri, mimi sio mrembo.
Unajiamini kabisa. Ni vitu vya aina gani waga unapendelea sana?
Mimi napendaga starehe. Ila sio kila starehe ambayo naipenda.
Unapenda starehe? Labda ni starehe gani ambazo unazipenda?
Mimi napendaga kukaa na rafiki zangu, tumechili, tunapiga story nini, sehemu ya vibe, ila mimi sio natumia.
Ushagawahi kukunywa pombe ukalala tuseme mtaani pembeni na nyumbani?
Sijawahi na sijawahi kulala tofauti na kwetu toka dunia ianze, na haitotokeaga. Maana mimi sio mlevi.
Ni marafiki wa aina gani Mwajei waga hawapendi?
Sipendagi mimi marafiki wa kwenda nalalala nje ovyo. Yaani wiki siku 3 kwao, siku 4 nje. Sitakanagi mimi na marafiki wa hivyo. Alafu ambao wanapenda pombe sana mimi siwatakagi.
Labda ni rafiki yupi ambapo uliwaga kuwa naye kwenye urafiki ukampiga chini kufuatana na tabia hizo ambazo umezitaja hapa?
Walikuwepo tena wengi, lakini ni siri yangu, siwezi nikawaongelea wazi.
Sio, hauwezi ukaongelea. Ya, sister, tukiangalia Mwajei Mashepu, wewe ni mrembo kabisa, una urembo wako kabisa, Mungu kakujalia. Kama umeshusha mtoto ameshani bana.
Jamani.
Ukiangalia hapo na shape nini, ndio Mwajei Mashepu.
Asante.
Sasa kwa hapa camp kuna mambo sasa hivi yameshamiri.
Mambo gani tena haya?
Sidhani kama ushasikia sikia skendo za D1 huko.
Diwani, kumefanyeje?
Yeah. Kumeripuka mambo huko kwamba si unamjua mdogo wake na Mary.
Mdogo wake na Mary.
Yeah, unamfahamu yule mdada yule.
Mdogo wake na Mary. Hivi Mary yupi mnayemzungumzia?
Mary D1.
Mary Diwani.
Yeah.
Kale kabinti kanafanya fanya hivi.
Yeah, kale kabinti kale. Sasa hivi kuna mambo yameshamiri hapa kwamba kuna video sasa hivi ipo on trending mtandaoni huko.
Aha.
Eti kwamba yule dada kajitupa video za utupu, sawa? Na tulivyomfuataga siku za hapa nyuma, dada akasema kwamba zile video ni watu wanafanya kama kumharibia jina. Sijui kama video ushaiona kwanza.
Hamna, mimi sijaiona na ndo kwanza nimesikia hizo taarifa kutoka kwenu.
Ndio kwanza umesikia. Hilo umeipokeaje kwanza hii taarifa?
Mimi nimepokea na mshangao kidogo kwa sababu yule ni mtoto mdogo sana. Iweje tu afikie kufanya mambo kama haya kama kweli ni ya ukweli, wakati umri wake kabisa haufanani.
Hivi kuhusiana ile swala zima kwanza la madada hapa kwetu kwa wanajiachia. Ipokeaje kwanza hizi scandal za hivi na kuonaona hizi video? Na madada hapa camp wanawapa sifa gani madada hapa kwa kama kuwavunjia hadhi vile?
Wanatuharibia sifa.
Wanaharibia sifa.
Wanatuharibia sifa, wanatuharibia sifa. Lakini kitu kingine tunakuja kuangalia kila mtu anaishi kivyake. Kila mtu anaishi anavyotaka. Ko hatuwezi tukaingilia maamuzi ya mtu.
Una mtoto?
Ndio, na mtoto.
Anaitwa nani?
Honest.
Honest. Maana Honest vipi?
Mwaminifu.
Mwaminifu. Kwa nini ukaamua kumpanga mtoto wako Honest? Mwaminifu.
Nataka awe kuja mwaminifu siku za mbeleni huko kwa madem zake na watu wengine.
Ni wa kiume.
Ndio, ni wa kiume.
Hivi akija akaleta mwanamke ambapo tuseme kwamba hana shape kama mama yake.
Ni chaguo lake, nitampokea tu, ila nitataka achukue mwanamke mwenye mzuri kama mama yake.
Kama mama yake. Unapenda kusikia muziki?
Ndio, napenda sana tu.
Ni msanii yupi unampendelea?
Wa hapa kambini au na Zuchu wa TZ.
Popote pale.
Ila hapa kambini wasanii hapa kambini wote nawataka, ila zaidi sana mimi namkubali nani? Niseme nani, Follow, Wizgenge, nini? Isho tu sina ubaguzi, wote nawapenda.
Wote unawapenda. It's my time uliruka nayo
Hapana.
au kuipenda?
Mimi yule jamaa simfuatiliagi sana.
Umesema wasanii hapa kwetu tunaruka nao, kwa nini Nyagomani usimfuatilie?
No, hata wengine nyimbo zao nazisikiaga, ila siwezi nikachukua ndo nakuwa najisnap na rekodi nini ile. Mimi na zile challenge nikaruka nazo, hamna, sijawahi kufanya challenge ya msanii wote hapa kambini.
Ni wimbo gani wa Follow ambapo uliupenda?
Nyingi tena, yani niseme zote.
Nya zote.
Zote.
Twende kwenye madada basi hapa kwetu wanaofanya kazi ya muziki. Hawajawahi kupenda hata mmoja?
Napenda.
Kama nani?
Napenda Dogo Su, napenda Uba.
Uba. Na ni nyimbo zipi ambazo unapendelea wawe unazifanya ili wewe unapata burudani kali kabisa?
Yaani mimi sijui nikwambieje. Mimi nazipenda tu. Yaani hizo zote atakazoimba mimi kinachonivutiaga ni zile sauti zao basi.
Penda sauti zao. Anaona umepiga tuseme kwamba ndo nyekundu kama ndo rangi chocolate hiyo, labda ndo waga unapendelea sana.
Chocolate.
Ndo waga unapendelea sana.
Hapana, navaa tu.
Unapenda kuvaa hivi.
Navaa kile kinachonipendeza hata kiwe cheupe fresh naenda nacho.
Ushawahi kusafiri?
Sana.
Waga unasafiri kama ushawahi kufika kwanza kwenye nchi gani?
Yaani nchi nyingi nishafika.
Kama wapi?
Nishafika Kongo, hapa Tanzania nimetembea sana, nishafika Uganda, nishafika Kenya. Siku ngapi ngapi tu hapa naandaa safari ya kuingia Zanzibar.
Unaingia Zanzibar. Labda kufuatana na hizo safari zako zote, ni sehemu ipi ambapo uliwahi kufika kwa leo utamani kurudi tena?
Kenya.
Kenya. Ulikutana na pigo lipi kule?
Ai, niliwahi kutishiwa bro.
Utishiwa nini?
Hey, vijana kule sio watu wazuri.
Vijana wa Kenya hao.
Sio watu wazuri.
Sio watu wazuri kiaje, ungetuambia kwanza.
Amna, sio wazuri.
Wana hali mbovu eh.
Wana hali mbovu sana.
Hiyo imekaa kisiri.
Hey, wana hali mbovu.
Bana hapo ndo Mwajei bana, ukimwangalia ni mtanashati bana, ni mtu ambapo anapenda kujiachia Mwajey Mashepu. Napiga naye story moja mbili tatu. Kuna mimi Kodri hapa ndo JPS TV online kwa pamoja tukupashe bana. Kama ndo the first time unatembelea hapa, bonyeza hicho kibata ni hapo chekundu. Basi Mwajei. Neno moja basi kwa hapa kwanza kwa mashabiki wetu
Mashabiki zenu wanaowafuatilia wazidi kuwafuatilia, maana nyinyi ni watu wazuri.
wa GPS.
Tena ningejuaga kama hii nafasi ningeikubali kitambo. Nilikuwa naikataa kwa maana nilikuwa sijawajua nini kina nani. Kumbe ni watu simple kama Mwajey Mashepu.
Umejisikiaje kuwa umetembelewa na JPS TV online kwa pamoja tukupashe kwa siku ya leo?
Nimefurahi sana.
Labda ungependelea tu tunakuja mara kwa mara au vipi?
Karibuni, mimi sina shida.
Asante sana dada.
Haya.
Bana, nilikuwa napiga story moja mbili tatu na Mwajey Mashepu kama mnavyomuona hapa ni mtoto bana mkali sana, kashushwa, mtoto kashine leo kapendeza kama mnavyoona nguo ambazo ametupia hapo. Tuseme kwamba ni mtu ambaye ana hela zake na ana mchumba wake ambapo anamzingatia bana, usije ukamfuatilia huyo hapa ni mtu wa mtu kitu cha unasemaje?
Mke wa mtu sumu. Mke wa mtu sumu.
Umesikia huko? Mke wa mtu sumu. Ila kuna watu wanasema mke wa mtu sumu lakini kuna maziwa. Sijui hiyo kauli shaga usikie.
Mi kwangu haipo.
Haipo.
Yaani hata unywe maziwa unakufa.
Sasa tuseme kama sumu ikiwa kwenye maziwa sasa.
Mi hawaniwezi.
Hawakuwezi Mwajey Mashepu.
Hawaniwezi.
Bana ndio huyo hapa anasema ni mke wa mtu sumu. Wewe unayetumia kwamba mke wa mtu sumu kuna maziwa, utakufa. Utakufa peki. Hii ni nchi nyingine hii.
Takufa najiona.
Bana nasema kwa siku ya leo niseme nimekuacha bana, kama ndio the first time unatembelea hapa, fanya kusubscribe, like, comment, tukometisha zaidi kwa hakika kuwa unazipata update zetu kwa haraka zaidi, na pia usisahau kushow love kwa mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok, Instagram. Papo hapo kwa kila siku. Niseme kwa siku ya leo, chao.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.